Naam, tumerejea. Asante sana kwa kuchagua kuendelea kutufuatilia kutoka maeneo mbalimbali ambayo tayari wameungana na sisi. Kabla tujaenda mapumziko mafupi, tulitazama stori hii ya kabila la Wamasai, na sasa tuende tukapate taarifa hii inayohusu rika la watoto wenye umri wa miaka hiyo 5 mpaka 17 ya kabila la Kimasai ambao wamesimikwa rasmi katika ngazi hiyo, ikielezwa kwa kina kwamba sasa wametakiwa kuachana na tamaduni zisizofaa.
Kigira ang'ida naleng tenkaraki ena mayian sapuk naishoo yiok taata Enkai.
Tuna furaha kubwa sana kwa ajili ya hii nafasi Mungu aliyotupa leo,
Naa ikijoito ake kiyieu enaboisho
na tunasema tunataka umoja
wenkanyit tiatua maadili ormaasai,
na heshima katika jamii ya Kimaasai,
nemikiyieu nai pee kisuj nkulie milai neme enormaasai.
na tuwaitaki tuifuate zile mila ambao ni potofu katika jamii yetu ya Kimaasai.
Irmegolik ndilo jina linalotumiwa na watu wa kabila la Kimasai kwa watoto wa rika la miaka 5 hadi 17, ambapo jamii hiyo imekuwa na utaratibu wa kuwasimika huku mlezi wa kundi hilo akiteuliwa na kusimikwa kwa usimamizi kamili. Sherehe hizo zimefanyika katika eneo la Mandila katika kijiji cha Mserekia Mabogini wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo Irmegolik wapatao 100 wamesimikwa huku Nuru Taiko-Maningo na msaidizi wake Papa Letaolo wakiteuliwa kusimamia kundi hilo. Akizungumza baada ya tukio hilo ambalo hufanyika katika zizi la ng'ombe ambalo mlezi wa rika hilo hupewa watoto hao, Chifu Noel Jumbe Makeseni wa Moshi amesema kutokana na mmomonyoko wa maadili, jamii ya Kimasai ya Mserekia inaendelea na juhudi mahususi za kuhakikisha utamaduni wao haupotei.
Linakuwa na faida kwa sababu kwanza linaenda kuhudumisha tamaduni zetu na mila zetu ambazo watoto kama hawa tunapoenda kufanya kitu kama hichi cha leo, wanaendelea kuwa na heshima, wanawaheshimu wazazi wao, wanawaheshimu na makabila nyingine za Watanzania.
Aidha, kiongozi wa kimila Leigwani Kiroia Taiko ameweka bayana kuwa kwa sasa wanaendelea na kuimarisha uelewa kwa kuwapeleka watoto wao shuleni.
Wa kike wala wa kiume tunawasomesha vizuri. Na vile vile ndio maana tunataka tuweke katika elimu, hata kwenye baraka tunasema tusome nasi tupate elimu, watoto wetu wapate elimu. Ndio. Kwa sababu tumeona asilimia watoto wa wafugaji ni walinzi tu, hawana maendeleo mengine.
Kwa upande wake, mshauri wa Irmegolik amesema ni furaha iliyoje kuwasimika watoto wa rika hilo kwa madhumuni ya kuimarisha maadili bora kwa jamii ya Kimasai kuanzia utotoni.
Sasa nimechaguliwa kwa mlezi hawa vijana, ambapo ni rika nyingine ambapo tunakuza kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndo nimechaguliwa kwa baba mlezi, na ndio maana nikazimikwa leo kwa baba hawa vijana kuwafundisha maadili.
Awali sherehe hizo zilianza kwa Irmegolik kuwekwa wakfu kwa kunyunyiziwa maji na kupakwa asali iliyochanganywa na kinyesi cha ng'ombe dume pamoja na mafuta ya kidali cha ng'ombe, ikiwa ni ishara ya kuwatakia amani, upendo, mshikamano, heshima na utajiri wa rika hilo. Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Naam, ndio mambo ya tamaduni zetu na raha yake ndio hiyo. Utamaduni ni wa kutunza, lakini zile tamaduni ambazo si rafiki kwa maendeleo ya binadamu basi tunaendelea kuzipinga na kuzikemea.